Mtoto mwenye umri wa miaka 8 mkazi wa kata ya Kalangalala, manispaa ya Geita mkoani Geita, anadaiwa kubakwa na kijana mmoja ambaye ni jirani yake baada ya mtoto huyo kwenda kutizama televisheni kwenye chumba cha mtuhumiwa huyo. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, Jackson Bahebe ambaye ni babu wa mtoto huyo amesema familia ilianza kuhisi kuna jambo lisilo la kawaida baada ya mtoto huyo kuanza kutembea kwa shida. Walipomhoji alikiri kufanyiwa ukatili na kijana huyo. Kaimu mganga mfawidhi hospitali ya mji Geita, Yohana Mlole, amethibitisha kumpokea mtoto huyo na kumfanyia vipimo, ambapo baada ya tukio hilo mtuhumiwa huyo alichukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na uchunguzi zaidi.
Jana mnamo wa saa 1:30 hivi nikatoka kaenda kwenye mihangaiko. Ni mihangaiko huko nimefanya, nikarudi nyumbani kwenye saa 2 kulingana na changamoto za maisha. Kuja kufika nyumbani kamkuta mke wangu hayupo. Hao wameenda wapi? Basi nikakaa, baadaye ndo akaja. Kamuuliza ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwa balozi hapa tu, alikuwa ameniita na fulani na fulani yuko pale. Basi kumbe wametengeneza mbinu ya kufanyaje, ya kunificha mimi, maana wangeniambia yawezekana ningemfuata yule jamaa. Sasa baada ya hapo sasa akaja tena sasa yeye mke wangu, basi akaja kuniambia aje amebakwa na nani, na Aroni. Umemwona saa ngapi? Nimemuona saa 11, tembea kwake anachechemea. Nilimuuliza lakini hakulipa majibu sawa. Baadaye nilipombana kumuuliza akakubali kwamba aliniingiza ndani kaenda kunichezea. Basi akanivulisha nini sketi. Basi aliponichezea hapo, baadaye afanyaje, nilitokamo. Basi amenichezea kidole, baadaye nikamaliza zake nikatokamo. Nilipotokamo sasa nilikuwa nimeshaumia sehemu za siri, ndio nikaja sasa hapa, kumbe wakaniona kutembea kwangu ikawa ni tofauti na siku zingine. Basi hiyo taarifa sasa nikaipeleka kwa nani? Kwa balozi. Mke wangu ndio anasema sasa kwamba mjukuu wangu amefanyiwa hiki, amebakwa na Aroni. Balozi naye sasa akafanya process ya kumita kile, akaja kumuona kweli. Alipomuona kweli akamwona dalili sio nzuri. Kabidi naye afanye process ya kupiga nini viongozi, kamanda, sungusungu na polisi. Basi baadaye kumbe walikuja wale polisi na kamanda wa sungusungu, wakafika wale mtuhumiwa wakamkamata, ndio wakaenda naye. Walipoenda naye baadaye sasa mimi nikafanyaje? Wakaja na barua ya kuja ya kufanyaje, ya kuja huko hospitali, kwa sababu hiki kitendo ni cha unyanyasaji na ndio hakitakiwi, kinapingwa na kila mtu. Mtu mdogo kama huyu, kuna wanawake wengi tu sasa hivi wanajiuza. Yaani wewe ni hela yako tu, kwa nini umfanyie mtu mdogo kama huyu? Unapata raha gani? Naona serikali ifanye kazi yake. Anaenda kuwapa tu misikuti, anaenda kuwapa tu nini, wala kuangalia mtu TV. Baadaye mimi nilikuwa nawatukana kwamba msio mnaenda mle, na yeye nikamwambia kwamba msio unawazoeza watoto au na kwenyewe kuna TV nyumbani kwao kuna TV. Sasa wewe unawaita kufanyaje? Na sio kwamba wa kwangu tu wote na majirani, watoto wa majirani. Sio tabia alikuwa nayo. Maana tukubadilisha wanawake alikuwa anabadilisha kila leo. Mpaka viongozi walifika hatua akakereka, kaonekana kwamba huyu tumfukuze pale. Mwenye nyumba akaambiwa mfukuze, lakini mwenye nyumba kabidi afanyeje tu, kwa kuwa kodi yake ilikuwa haijaisha, kabidi aendelee tu, lakini viongozi walikuwa wameshamnawa. Mpaka tukio limefika sasa, ina maana viongozi hayuko nao sawa.
Hiki kitendo sijakifurahia kabisa kwa huyu jirani yetu alichokifanya. Yaani sio kitendo kizuri kabisa. Kwa nini afanye hivyo? Na wanawake ni wengi sana hapa.
Angetafuta hata mwanamke asingekataa. Kwa nini aenda akamfanyia mtoto mdogo kama huyo? Alikuwa amekosa nini? Anamuitaga, anaenda labda kumuoshea vyombo, anampa labda 200. Sasa jana hiyo sisi tulikuwa tumetoka tumeenda kufua mimi pamoja na mdogo wangu. Sasa tulivyorudi, huyo mdogo wangu ndo akamuona, akamuulizaje, wewe fulani unatembeaje hivyo? Akasemaje, nimedondoka, nimechomwa na mti. Nimechomwa na mti. Nimechomwa na mti wapi? Akasota sasa, nimechomwa na mti huku. Ndio tukamwambia, tukasemaje au tumkague. Sasa tukawa busy na kusema tufuate kwanza nini? Maji. Tukuja tumkague baadaye. Imefika mida sasa kama saa 1 na sehemu ndo tukasema tumkague, na kweli tukawa tumemkagua, tukakuta mtoto amefanywa hicho kitendo. Ndo tukawa tumeenda kwa balozi sasa. Tukaenda tukamueleza, ndo akaja. Naye kweli akamchukua mtoto akajithibitisha kabisa kwamba hivi kweli mtoto amefanywa kile kitendo. Ndo akawa ameondoka sasa, akawa ameenda kituo cha polisi.
Na taarifa hii nimeipata mnamo mida ya saa 2 usiku inaelekea saa 3. Nilipigiwa simu na balozi. Balozi kaniambia kuna mtoto hapa amefanyiwa ukatili, yupo hapa nyumbani. Nikatoka kule nyumbani kwangu nikafika mpaka kwa balozi. Kufika kweli kumkuta yule mtoto, kumwambia tembea, kweli anatembea mguu mmoja kule, mmoja huku. Baada ya pale ikabidi hatua niliochukua, hatua ya pili, nilimpigia Bwana Emmanuel Mbaga ambaye ni polisi kata. Polisi kata alifika eneo la tukio hapa. Alipofika eneo la tukio hapa kwa balozi, tukaenda sehemu husika ambako mtoto yule amefanyiwa tukio, kumwangalia yule mtuhumiwa yule aliyefanya tukio, Bwana Allen. Na kweli tulimkuta Bwana Allen yuko ndani, tukamchukua na pia kumfikisha polisi.
Mlimkuta Allen akiwa katika mazingira gani?
Tulimkuta Allen yupo ndani kalala, kajipumzisha, anacheki movie. Tukio lilipotokea mpaka mtoto kufikia hivyo, mtoto inavyosemekana, tulipomhoji mama mtu, mama yake na yule mtoto, akasema kwamba watoto wale huwa wanakwenda kuangalia TV mle. Na pia tulipomhoji yule Bwana Allen alisema ni kweli wao wanakwenda kuangalia TV mle ndani.
Majira ya saa 2 usiku yule bibi wa yule mtoto, bibi yake alikuja nyumbani kwangu akiwa naye yule mtoto. Nikamkaribisha akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akaniambia leo huyu mtoto ameniuzi, sijui amefanyaje. Nikamwambia amefanyaje? Nilikuwa namwambia tufuate maji, akasema anaumwa tumbo, anatembea anachechemea. Na amefanyaje? Lakini ameamka mzima, akasema yule mama bibi yake. Nikamuuliza sasa amefanyaje? Baadaye yule bibi akamwambia, je, niambie ulichofanya, umefanya nini? Au kuna watu wamekuchezea? Yule mtoto akakataa. Baadaye yule bibi akawa mkali sana. Alipokuwa mkali akamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani akamtishia kumchapa, ndio akaongea kwamba yule wa chumba cha mwisho karibia na choo aliniita ndani. Alipokuita ndani akakufanyaje? Akaniambia nivue chupi kwenye kochi pale, akanilalia. Basi nikamuuliza na mimi, akasema kwamba amefanywa ukatili na yule bwana. Basi baadaye mimi nikaenda kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, nikaenda kumpa hiyo taarifa. Nilipoenda pale kwa yule mama mjumbe, tukaongea naye pale, naye akaja pale nyumbani akamuuliza yule mtoto, akasema hivyo hivyo kwamba amefanywa na yule wa chumba cha mwisho kule chooni. Basi sasa mimi ikabidi nimpigie simu kamanda wa mtaa ambaye ni nani, Simoni Marijani. Baada ya kumpigia simu Simoni, akaja naye pale nyumbani akamuuliza yule mtoto, naye akasema hivyo hivyo kwamba amefanyiwa na huyo jamaa anaitwa Alan, jina la babake silifahamu.
Na ni kweli leo jana usiku tulimpokea huyo mtoto ana umri wa miaka 8 kutoka Rwenge, kata ya Kalangalala. Alifika akiwepo yuko na PF3 ambayo inaelekeza tumchunguze kama kabakwa. Na baada ya kumfanyia uchunguzi, yako mambo tuliyoyagundua kuhusu yule, ila kutokana na kumuhifadhi mgonjwa na usiri siwezi kuyazungumza moja kwa moja, ila ni kweli alifika na Tulimfanyia uchunguzi. Kuhusu hilo siwezi kuliongea kwa sababu ni kesi ambayo tayari iko polisi, kwa siwezi kulizungumzia sana kuhusu hilo, ila ni kweli tulimpata mtoto, kweli tumempokea mtoto huyo usiku wa jana.